Mamlaka ya neno la Mungu ndani ya maombi, au mamlaka ya neno la Mungu wakati ambapo watu wanamtafuta Mungu. Mamlaka ya neno la Mungu katika maombi. Muombaji yoyote anayefanikiwa kwenye maombi yake ni mtu ambaye amejaa ufahamu na uelewa kuhusu mamlaka ya neno la Mungu. Hauwezi kuwa na maombi yenye mafanikio kama nafasi ya neno ndani yako ina mashaka. Kwa nataka nikusaidie pia ya kwamba wakati wa kambi kama hili, kitabu ambacho unatakiwa usiwe nacho mbali ni Biblia yako. Ni Biblia yako. Yaani nakusihi sana, hata tukitoka hapo ukifika nyumbani usilale mpaka umesoma, umetafakari. Kwa sababu gani? Hakuna muombaji aliyeomba maombi yenye matokeo bila uhusika wa mamlaka ya neno la Mungu. Ndio utangulizi wangu, na ninakusaidia pia kwamba wakati kama huu wa maombi ujue vitu vya kufanya. Jambo mojawapo la kufanya kwa bidii na kwa nguvu zako zote ni wewe na kitabu hiki. Halafu ngoja na pia kizazi kuna udhaifu mmoja. Kizazi kipya kina udhaifu mmoja. Yaani nimezungumza udhaifu juu ya maombezi na mtu mwenyewe kujifunza kuomba na kukaa mbele za Bwana. Pia wako wengine wamezoeshwa yani kutolewa unabii. Yani yeye mpaka atolewe nini? Unabii. Lakini nataka kukufundisha, Petro anasema hivi, hiki kitabu ndilo neno la unabii. Anasema nasi tuna lile neno la unabii. Kwa hiyo ukisoma hii na kuichukua na kuiamini, ni unabii tosha unaoweza kukufanyia maajabu. By the way, hata nikikutabiria na kutabiriwa pia kupo, kwa sababu you declare prophetic word, hiyo ipo. Lakini hata nikikutabiria, lazima hicho mimi nachokutabiria kijengwe na kiwe na backup ya, mnaelewa? Kwa hiyo mimi nataka nikufundishe, pamoja na kutabiriwa, lakini utabiri wa mkuu unao mwenyewe kwenye mikono yako ni kitabu hiki. Petro anasema na tuna neno la unabii, na anasema limenenwa kwa uvuvio, limeandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Anasema ukiangalia hiyo mpaka taa, mpaka mwanga utakapotokea. Kwa hiyo huwezi kuwa kwenye maombi alafu Biblia yako iko kwenye sanduku. Iko kwenye sanduku. Wengine kwenye begi, wengine juu ya kabati. Inatakiwa iwe jirani, uisome kwa mapana, uzame. Kwa nini? Kwa sababu hakuna maombi yenye majibu bila uhusika wa mamlaka ya neno la Mungu. Sawa jamani, sawa? Na kusaidia tukupa mwongozo mambo ya kufanya. Na wengine hata hapa mmekuja Biblia hamna, mmeziacha. Yaani Biblia yako usicheze nayo mbali. Shauku, hamu, kiu. Nina shauku na neno lako, nina tamani, nina hamu, nina njaa. Nasikiliza sana utangulizi huu, utakusaidia. Huu ni utangulizi na ni vizuri unapoanza maombi ujue kambi limekaaje hapa na kusaidia. Amina. Najua Mungu atakushangaza sana kwenye kambi hili. Najua Mungu atakutokea sana. Najua Mungu atakuponya sana. Najua Mungu atakuhurumia sana. Najua Mungu atakusamehe sana. Lakini sikiliza kwanza utangulizi. Sikiliza kwenye kambi, watu wakipokea, wakifunguliwa, kupata watoto na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hayo yatakuja. Sikiliza utangulizi. Nimesema mamlaka ya neno la Mungu katika kambi la maombi au ndani ya kambi la maombi, au mamlaka ya neno la Mungu kwa watu wakimtafuta Bwana. Hilo kambi haliendi bila mamlaka ya neno la Mungu. Yako mambo saba. Ni kwa nini muombaji anatakiwa aambatanishe maombi yake na mamlaka ya neno la Mungu? Kwa nini? Jambo la kwanza, andika. Jambo la kwanza, sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza ni hii. Sababu ya kwanza ni hii. Mungu Hufanya kazi kwa neno lake, si vinginevyo. Yaani ukitaka uone kazi za Mungu ni kupitia ukitaka uone kazi za Mungu zikifanyika, yeye hufanya kazi kwa neno na si vinginevyo, si vinginevyo, si vinginevyo. Na hili kambi tunataka Mungu atutembelee, tunataka Mungu atufanyie kazi. Sasa tufanyia kazi kivipi? Anafanya kwa njia ya. Kwa hiyo wewe kama unafunika Biblia yako, unafunga baraka. Ukifungua unafungulia baraka. Haleluya. Hufanya kazi kwa neno. Ni sababu ya kwanza. Ndio maana muombaji anatakiwa aambatanishe huo msimu wake wa kuongea na Mungu na mamlaka ya nini? Ya neno. Tutapita, tunakupa muhtasari. Sababu ya pili. Sababu ya pili, kwa nini muombaji aambatanishe mamlaka ya neno la Mungu ndani ya msimu huo, mkazo huo akiomba? Sababu ya pili ni hii: mambo makubwa yaliyoshindikana hufanyika kwa mamlaka ya neno. Mambo makubwa yaliyoshindikana na tumeyaona na tutayapitia yani tutayapitia, sio kwamba naongea tu kama story, no, na ushahidi wa neno. Neno lenyewe linathibitisha haya. Mambo makubwa yaliyoshindikana kwenye maisha ya watu yalifanywa kwa neno la Bwana. Haleluya. Yalifanyika kwa neno. Kwa mfano Yusufu. Sikiliza, kwa mfano Yusufu safari ya maisha yake kwa akili za kibinadamu asingeiweza kabisa. Vita vilivyoinuka, mipaka iliyowekwa, roho zilizoinuka, tena ilikuwa ni historia ya kizazi na kizazi ngumu, lakini jambo lile lilifanyika kwa neno. Mpaka mambo makubwa yaliyoshindikana kwa akili za kibinadamu yalifanyika kwa neno. Yani yule muhusika alizama ndani ya neno, alijizamisha, alijiingiza, alijizoesha. Sababu ya tatu, matokeo yanayoleta ushuhuda husababishwa na neno. Wangapi wanataka wawe na matokeo? Wangapi wanataka wawe na matokeo yanayoleta ushuhuda? Sasa husababishwa na neno. Jambo la nne, wewe andika tu sababu ya nne, na hii ni kubwa, na unapoiandika ipigie mstari. Namba 4, ilikusudiwa na Mungu kwamba maisha ya mtu anayestawi, maisha ya mtu anayestawi yataendeshwa na neno. We kama hutaki kustawi ni sawa, lakini kama unataka kustawi, ilikusudiwa na Mungu ya kwamba maisha ya mtu anayetaka kustawi, huo ustawi utasababishwa na neno. Na ndio maana anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Yesu asifiwe. Jambo la tano, imani ya kupokea mambo makubwa. Na napenda kutumia lugha yaliyoshindikana. Imani ya kupokea mambo makubwa yaliyoshindikana kwa akili za kibinadamu. Hiyo imani hujengwa na neno. Hujengwa na nini? Na neno. Imani ya kupokea mambo nini? Makubwa. Mwambie jirani yako, pimaga hata na historia ya familia yako na vita iliyopo. Pimaga. Sio unaenda tu, pimaga. Wewe huijui familia yenu, huijui ukoo wenu, hujui unakwamaga wapi, haujui. Sasa mimi naona mambo makubwa, usifanye mchezo, hujengwa na. Ndio maana anasema hivi, ule upepo ukaipiga nyumba ile isifanye nini? Kwa kuwa ile nyumba imejengwa juu ya nini? Anasema ndivyo alivyo mtendaji wa nini? Wa neno. Kwa hiyo naomba usicheze na Biblia yako mbali yaani kule iliko kaifukue, na umwambie Mungu nisamee kwa kuiweka Biblia kwenye sanduku, kwa kuiweka Biblia juu ya kabati, nimechelewesha baraka. Jambo la sita, na hii inayopigia mstari, hakuna jambo zuri kama kujua unakokwenda. Au mnasemaje jamani? Mnasemaje? Sinapendeza kwamba Mungu huu mwaka huu ninaouendea mambo yake yawe wazi kwa jinsi ya roho, mambo yake, yani usiwe gizani, usiwe gizani, uwe na dalili ya kuona mambo yatakayotokea katika historia ya maisha yako, ahadi za Bwana zitakazotimia, baraka za Bwana zitakazotokea, maono yatakayotimia, ndoto zitakazotimia, uweze kuziona. Na hili nalo limetuleta Mi nataka nielewe kabisa hivi Mungu, 2024 kuna viporo gani katika historia ya maisha yangu ambavyo vimekaa, nataka nivimalize, visiwe viporo, ziwe ni ahadi zilizo. Sasa kwa njia ya maombi kwenye kambi kama hili, na hii ndio pointi sasa nakuletea, andika namba 6, pigia mstari vizuri. Uwezo wa kuona mbele kwa uwazi, kwa upana, tena kwa kina na marefu. Uwezo wa kuona unawezeshwa na neno, unawezeshwa na neno. Neno litakuwezesha kuona, litafungua ufahamu, litafungua macho ya ndani, litafungua. Sasa utaanza kuona. Ni kama vile Yesu anaona mbele, alikuwa anaona, anasema hivi, anasema akaustahimili msalaba kwa akitazama alikuwa anaona mato, anayaona. Na mimi nataka uwe na uwezo wa kuona, usiwe gizani. Na kusi namuomba Mungu usiwe gizani, usiwe gizani. Ukiitazama familia yako hivi, uwe na neno la imani linakuonyesha kwamba familia hii itafika pale, baraka hizi tutazichukua pale pale pale, na mwaka huu tunaanza na ushuhuda. Sasa hali ya kuona inawezeshwa na nini? Na neno. Ndio maana nasema neno lako ni taa. Uwezo wa kuona. Lakini wangapi wamewahi tumbukia kwenye madimbu ya matope machafu? Anyosha Bwana, acha sana. Wangapi? Kwa sababu huoni. Asante mzee wangu pale. Kwa sababu gani? Huoni, hujui. Unakwenda tu wa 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 wa, unakuta njui. Tena kama umenyosha suruali ndio imetoka, unaenda sasa kwenye mwaliko, ndio safari imeishia hapo, kwa sababu ya giza, hauoni. Siku moja niko na mama yangu tunatembea sasa mpaka unaona ile sasa nakwenda, lakini ile taa unaona kama inarudi nyuma. Sasa unaona karibu tunafika. Umewahi kutana na watu wa jinsi hiyo? Umewahi kutana na watu wa jinsi hiyo? Sasa kwenye safari unajitia nguvu, na ukifika, cha kwanza unatamani unywe maji ya nini? Ya kunywa. Lakini cha pili unatamani walete chakula haraka. Sasa huyu ndugu yangu huyu ametembea mwendo mrefu, giza, mwendo mrefu, alafu amekaribia kabisa kufika, lakini wakati amefika anasema nikaona kama kuna mtu amesimama ananisubiria, ni kama vile ameshika upanga au nini, yani ananitegea, yani nikifika. Anasema kila akiangalia anaona kama kivuli.